Ulisikia kuhusu mtoto wa Adi?
Ehe, yule Sudi. Mwanzo niambie yuko na nini?
Ndiyo, vile tukiongea. Zindi!
Dada, kuna nini? Mbona unashtua hivyo? Unashtua ujue?
He, rudi, rudi, usiende huko.
Kuna nini? Kulikoni kwani utoka?
Uyoge ametoweka na Zindi.
Uyoge? Wataka kuniambia Uyoge amerudi tena?
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo si
Baba Zindi! Zindi ametoweka na Uyoge.
Zindi ametoweka na Uyoge? We, hebu ngoja. Hicho sijui kijini sijui nini kitamtoa binti yako. Ngoja. Ngoja, ngoja kitamtambua.
Hapana baba, usiende, utapotea.
We, niache niende. Uchungu wa mwana unajua mimi mzazi. Nyoko. Vipi? Kulikoni? Nini shida? Jani. Shida ni nini?
Uko unakwenda ni kubaya mno.
Baya.
Usende, usende, usende.
Basi ndivyo shtue watu barabarani.
Unamjua Zindi?
Zindi, yule binti mjada. Ama ni yupi?
Ndio.
Kwani
ametoweka na Uyoge.
Ametoweka na nani?
Na Uyoge.
Hichi kiumbe bana. We.
Hiki kiumbe lazima leo kinichukue. Sijui Uyoge, sijui nani anamchukua. Leo lazima atamtoa leo. Wapi? Mwanzo sikuogopi Uyoge. Wapi? Sikuogopi mimi.
Tutakaa hapa mpaka lini?
Niliongoja sana huu mjadala. Sasa basi, jadili la kufanya.
Mimi naona bora tuende kwetu tu. Sidhani kama niko na mengine.
Tunaondokaje tusiojua njia ya kwenda kwetu?
Kwa hiyo napenda kubaki hapa si?
Mimi sipendi.
Turudi hata na msituni.
Turudi na msituni?
Sasa hakuna nini? Turudi na huko huko sasa.
Msituni kule kule.
Umejijaza?
Lakini kile sio kiumbe cha kawaida. Vipi? Tutapigana kwa upanga na kwa moto ule, huenda ikawa ni nyama ya zini.
Sasa nataka turudi na wapi?
Haiwezekani. Kama njia ni ya msituni, mimi bado niko hapa. Kwa kifupi, ni mwenyeji wa jitoni.
Kwa hiyo nafurahia ukiwa hapa. Kenya King, hebu twende zetu. Huyu tumwache hapa.
Hapana, sio hivyo. Mimi siku yetu nafurahia kukaa hapa, lakini ile njia ya msituni ile mi sipendi.
Sasa unaogopa nini?
Alafu ni wawili. Hapana. Bora kwenda kwetu.
Naogopa ule msitu, alafu tuende yani vikatokee tena kama vile.
Enyewe si mnajua madhara yenye tulipata huko msituni mpaka leo tuko hapa.
Ndiyo. Halafu kwani sote tulipoteza simu?
Hapana, mimi yangu bado niko nayo.
Basi si tupigie wazazi wetu.
Hilo ni wazo zuri sana.
Mimi kumbe mzee, Chimami wangu yuko wapi?
Kumbe ni Chimami.
Chimami wangu. Naona uko na furaha sana.
Ndio tuko na furaha.
Lakini nasikitika kuona mnajitafutia matatizo. Hivi kwa nini hamniamini mimi?
Tunaomba kurudi nyumbani.
Mwenzenu ndio huyu.
Asante.
Nimefanya kila niwezalo ili kuwaletea
Twashukuru, twashukuru.
Imebidi nikuamini mganga.
Asante mganga. Tunaomba kurudi kwetu.
Naomba mtulie mwanzo. Tulizeni nafsi zenu. Time ikifika nitawaruhusu muende nyumbani. Umeelewa?
Tunakushukuru sana kwa msaada wako.
Shukuruni Mungu kwa sababu yeye ndiye ananisaidia mimi.
Asante mganga.
Nimemkuta mwenzenu alikuwa anateseka sana.
Huku sasa ni wapi? Nimetokezea wapi? Na wenzangu wako wapi? Nimewachwa peke yangu? Itakuwaje sasa? Na si ule ndo ule mtu mkubwa? Siendi.
Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Hii kukimbizwa kimbizwa anifanya nachoka kweli yani. Ha. Nimefika wapi huko? Hii basi ni maajabu. Yaani nimedhani naenda nyumbani, kumbe hata naingia msituni. Yaani hata kama kifaa uko nacho, lakini ukishtuka lazima utakisahau. Siogope kama mbaya mbaya, niogope nini? Si uwezo niko nao. Oh, ina maana kimenileta huku ili tuje tupambane. Nimejua kitu, sikiogopi. Mimi ninajua cha kufanya. Tatumia hii mikono yangu kupambana naye kama nguvu niko nazo. Babu yangu aliniachia bwana. Sasa nifanye nini? Hebu subiri mwanzo, subiri nimtafute huyu mtoto, wale wenzake wananisumbua. Je, kaka kinanisikia? Dadeki.
Nimetembea sana. Na sasa huku ni wapi?
Tena wakina Egla sitawaona muda mrefu. Mungu wangu, nisaidie niweze kuwapata wenzangu.
Wewe unafanya nini hapa?
Wewe ni nani?
Ama ni kile kiumbe kimejibadilisha mtu? Wewe ni nani na unafanya nini hapa?
Samahani,
Nakuuliza.
samahani, naomba unipeleke kule kuliko wenzangu, maana tulipoteana tu ghafla.
Wenzako wewe? Wenzako wakina nani?
Eh, wale vijana tuliokuwa wote,
Kumbe ni wewe mjinga. Yaani ninateteshwa. Wale wenzako wananisumbua akili. Kichwa changu hakitulii.
kumbe uko nao? Samahani,
Wajua ulifanya ujinga ndio maana tukakuacha hapa.
samahani,
Sasa nataka ukosee masharti tena. Nitakuacha hapa.
samahani, unaweza ukanipeleka kule?
Kuja hapa nikupeleke na utulie. Ukikosea masharti na kuacha na sitorudi tena huku.
Siwezi kosea.
Kwa sababu kile kiumbe ndio kimefanya mpaka mimi sasa niko hapa. Nimekufuata wewe. Na venye nimefika huku nimesema lazima nitoke na wewe kwa sababu nimejua na nimefikiria kabisa hichi kiumbe venye kilifanya mauaji, nilihisi kwamba kimefanya mauaji. Lakini baada ya kukuacha wewe hapa sijahisi chochote. Ndio maana nikagundua kwamba uko hai. Inama. Shenzi sana. Mtu unamwambia hasikii. Dadeki. Itabidi nifanye kila juhudi.
Naona muona amepungua huyu. Ndio maana namuona amepungua sana.